Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Channel 10 Plus, kwa mara nyingine tena nikualike kwenye Uislamu na Vijana. Ni siku ambayo kwetu sisi tunaifurahia sana kwa sababu tunaamini mawaidha tunayotoa hapa, mafundisho haya yanakujenga na kukupa ithibati ya amali zako hapa ulimwenguni, lakini na maandalizi ya kwenda akhera kukutana na Mola wako. Kipindi hiki kuletea masheikhi na wataalamu mbalimbali wa masuala ya dini ambao huja hapa na kutukumbusha ama kutuelimisha. Walilahi alhamdu. Na leo tumemwalika Al-Ustadhi Hassan Harun Mtinda. Huyu ni naibu imamu Masjidi Muttaqina, msikiti huko maeneo ya Sabasaba kwa Mpili, hapa hapa jijini Dar es Salaam. Na leo atakuja kutukumbusha umuhimu wa kujitathmini. Mwalimu, karibu sana.
Shukrani sana.
Tunakuja na umuhimu wa kujitathmini.
Tayeb.
Mada hii ni nzuri sana.
Sahihi kabisa.
Sisi tunasema ukiwa na utamaduni wa kujitathmini, maana yake una nyenzo muhimu ya maendeleo.
Sahihi kabisa.
Na wewe umechagua mada ya kujitathmini.
Ndio.
Kwa hakika ni kitu bora. Karibu sana mwalimu.
Shukrani sana.
Karibu, tafadhali.
Shukran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana bi'abdihi al-mukhtari man da'ana ilayhi bil-idhni wa qad nadana labbayka ya man dallana wa hadana. Sallallahu alayka bari'uka alladhi bika ya mushaffa'un khassana wa habana ma'a alika al-athhari ma'dini sirrika al-asma fahum sufunu najati himana. Amma ba'du. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini pia kumtakia ziada ya rahma tukufu wa daraja Mtume Muhammad
sallallahu
alayhi wasallama, tuwaamkie kwa maamkizi yaliyokuwa mema, maamkizi bora yenye baraka ndani yake, nayo ni yale maamkizi ambayo ametufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa maamkizi hayo kama tutayaendeleza, basi itakuwa ni sehemu ya kuwa katika amani. Na si maamkizi mengine bali tuseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taban, tukiwa katika mawanda yetu haya ya Uislamu na vijana,
Naam.
Inshallah kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala, leo tutazungumza na vijana lakini pia na malika yote, kuhusiana na ahamiyatu muhasabati nafsi, umuhimu wa kujitathmini.
Naam. Naam.
Na tumeleta mada hii mezani kwa sababu ya kile ambacho kilichobebwa na mada hii katika mafanikio ya wanadamu.
Naam.
Hakuna mwanadamu ambaye anataka kufika katika vilele vya mafanikio katika nyanja zote za kimaisha isipokuwa moja miongoni mwa nyenzo ambazo zitamfikisha mtu huyo katika hayo anayoyahitaji katika mafanikio,
Naam.
kama atakuwa hajajitathmini.
Naam.
Kwa tathmini hii ndio sehemu ya mafanikio ya mwanadamu. Mfanya biashara ili afike katika kilele cha ubora na mafanikio ya biashara yake, basi lazima awe na mazingira ya kujikagua na kujitathmini.
Naam.
Mwanafunzi, mwalimu, ili afanye vizuri, afanye kitu bora katika yale masomo yake, kwake yeye na kwa wale wanafunzi anaowafundisha, lazima kuwe na mazingira hayo ya kujitathmini. Mwalimu atathmini ninachokifundisha kinaelewekwa, na mwanafunzi ajitathmini, je, kile ambacho ninasomeshwa ninakielewa?
Naam.
Alhasil, kujitathmini ni nyenzo kubwa sana ya mwanadamu kufika katika mafanikio yake.
Naam.
Ili jambo la kujitathmini Uislamu umelizungumza vizuri sana. Tukianza kuyatazama maneno yake Allah tabaraka wa taala, lakini kinywa tahara kilichokuwa safi kabisa katika uzungumzaji, kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kimetamka na kusema mengi katika suala la kujitathmini, lakini pia wanawazuoni hawakukaa nyuma katika kulieleza hili jambo la kujitathmini.
Naam.
Naam.
Kujitathmini ni nini?
Naam.
Tunaweza tukawa tunajiuliza hilo jambo liliokuwa kubwa mpaka Uislamu ukalizungumzia ni jambo gani? Kujitathmini kwenyewe ni nini? Kujitathmini kwa taarifati mbalimbali zilizokuja na maana mbalimbali za kujitathmini. Moja miongoni mwa maana hizo ni ule mchakato wa mtu kujitazama, akajichunguza, sawa, ili apate nafasi ya kujifahamu yeye uwezo wake, mafanikio yake, mapungufu na madhaifu yake, na ajue namna gani ya kujiboresha.
Naam. Naam.
Huo ndio mlango wa kujitathmini.
Naam.
Namna gani Allah tabaraka wa taala kalizungumzia hili jambo la kujitathmini? Ukisoma Qur'ani sura ya 59
Naam.
aya ya 18, bimaana Suratul Hashri, Allah tabaraka wa taala anawataka watu wawe macho katika kujitathmini, kwa sababu leo yako ndiyo inatengeneza kesho yako, iwe kesho ya kidunia au iwe kesho ya kiakhera. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akawataka watu sasa wawe wanajitathmini katika siku yao ambayo wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Allah subhanahu wa taala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzur nafsum ma qaddamat lighadih wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun.
Naam.
Enyi wale ambao mumeamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Na baada ya kufanya sala hilo la uchaji, sawa, itazame nafsi ya kila mmoja.
Naam.
Yani mimi na wewe Sheikh Mkalinga, inatakiwa kila mmoja katika sisi ajitazame yeye mwenyewe, ajitathmini yeye mwenyewe, kitu gani ametanguliza kwa ajili ya akhera yake. Hii tukizungumzia mlango wa akhera, lakini tukizungumzia mlango wa kidunia, lazima mtu ajitathmini vipi kesho yake itakuwa. Kwa sababu leo mimi kijana nina nguvu na ukali wa maarifa, kesho vyote hivyo vitapungua. Kwa maelezo yake Allah tabaraka wa taala sema, waman nu'ammirhu nunakisuhu fil khalqi afala taqiluna, au afala yaqilun, yule ambaye tutakayekuwa tumempa umri mrefu, sawa, tunampunguza katika maumbile, lazima apungue katika maumbile. Ule ukali wa fikra unapungua, nguvu alizokuwa nazo zinashuka, ujana unatoweka, unakuwa uzee. Sasa ukifika katika hali hiyo utakuwa vipi? Tathmini ya kipindi hiko inafanyika hivi sasa. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akatutaka tuwe na mazingira ya kujitathmini. Suala la kujitathmini linamfanza mwanadamu awe na uelewa, lakini pia awe na tahadhari katika kuyaendea majambo. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha, idha aradta an taf'ala shay'an fatadabbar aqibatahu, ukitaka kulifanya jambo basi lichunguze kwanza mwisho wake utakuwa vipi. Yani huku kuchunguza mwisho wa jambo kabla haujalifanya ni tathmini. Kwa sababu tathmini inaweza ikafanyika mwanzo na inaweza ikafanyika katikati ya jambo au ikafanyika mwisho wa jambo. Mwanzo wa jambo mtu anaweza akajitathmini kuwa nataka niliendee jambo fulani, nina uwezo wa kuliendea, ninayo maarifa na ujuzi wa hilo jambo ninaloliendea. Je, changamoto zake ni zipi na ninawezaje kukabiliana nazo? Ni tathmini hiyo mtu ambayo anaifanya kabla ya kuliingia jambo. Umeona Sheikh Mkalinga?
Naam.
Taban. Kwa hiyo ndio kuna haja hiyo ya wanadamu hasa vijana kufikia hatua ya kujitathmini maisha yao ya leo vipi yanajenga kesho yao. Usipokuwa na mazingira ya kujitathmini, unaweza ukaliingia jambo wewe, jambo hilo likawa lina madhara makubwa ndani yake. Kwa mfano, unaweza kukuta watu wanaandamana, sawa? Usipokuwa na tathmini ya kujiuliza kitu gani wanachokiandamania, na wewe ukafikia hatua ya kuandamana tu, unaweza akakupata madhara makubwa.
Na wengi miongoni mwa watu unaweza kukuta mtu analiingia jambo anaandamana. Kwa mfano, ukimuuliza kwa nini unaandamana, kwambia wewe huoni watu wanaandamana bwana, na yeye anaingia barabarani kuandamana, maskini ya Mungu. Kwa hiyo kijana anatakiwa awe na mazingira ya kujitathmini.
Mm.
Yalipita majadiliano hiwar kati ya masahaba wawili, Muawiya ibn Abi Sufyan pamoja na Amru ibn al-As.
Mm. Mm.
Muawiya anamuuliza Sufyan, Muawiya ibn Abi Sufyan anamuuliza Amru ibn al-As, ma balagha min dahaika, ukomo wa uelewa wako umefikia wapi? Hebu nielekeze wewe, akili zako zilipofikia ni wapi? Amr akasema, ana ma dakhaltu madkhalan illa araftu kaifa akhruju minhu, mimi maisha yangu yote sikuwahi kuliingia jambo lolote lile isipokuwa kabla ya kuliingia kwanza nimefanya tathmini. Kama itatokea changamoto mule ndani katika jambo ninaloliingia, nina uwezo wa kutoka? Zipo njia za mimi kunifanya nitoke? Nikiona njia hizo zipo, basi nitaliingia hilo jambo. Nikiona njia hizo hazipo, sitaliingia hilo jambo. Huyu ni sahaba wa Mtume Amr ibn al-As anaeleza maneno hayo. Muawiya yeye akamdiriki na kumwambia, ana ma dakhaltu madkhalan ahtaju an akhruja minhu, mimi binafsi sikuwahi kuingia katika jambo lolote ambalo nikaona kuwa baadaye nitataka kutoka. Hizi ni akili mbili tofauti. Mmoja akitaka kuliendea jambo analitazama na analiwekea tahadhari kuwa mimi nikiingia nitakuwa na nafasi hii ya kutoka. Mwingine anatazama kuwa kama kutakuwa na changamoto zitakazomfanya atoke, basi haingii kabisa. Ni mlango wa nini huo?
Mm.
Ni mlango wa kujitathmini, yaani ni mlango wa kutumia fikra katika jambo.
Mm.
Mwanawazuoni Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahmatullahi ta'ala alayhi, katika kitabu chake alichokiita Madariju Salikin, ana maneno mule makubwa sana.
Mm.
Mwanazuoni yule anasema hivi: tafakuru sa'atin khairun min ibadati sana, tafakuri ya muda mchache, saa, ima tutafsiri kwa maana ya lisali zima au tutafsiri kwa maana ya kuwa ni muda mchache, sawa eh?
Mm. Naam.
Tafakuri ya muda mchache, ile nafasi ya mtu kufanya tathmini ya jambo kwa muda mchache kutumia akili yake, ili jambo ni bora kuliko ibada za mwaka mzima, zile ibada za sunna zile tatawuan, kujitolea kuswali mwaka mzima na mtu kukaa na kujitafakari katika muda wa nusu saa au lisali zima, huku kujitafakari ni bora zaidi kuliko nini?
Mm.
Ibada za mwaka mzima katika zile ibada za tatawwu.
Se. Mm.
Umenifahamu Sheikh Mkalinga?
Naam.
Maana yake ni nini? Tunaona katika kutathmini mambo na kufikiria ndio tunayavumbua majambo mbalimbali, sawa.
Kabisa kabisa.
Mfano yule aliyetengeneza au aliyepata fikra ya kukaa na kufikiria akaleta hii application ya WhatsApp kwa mfano au Facebook, yule alitumia fikra kubwa sana, lakini leo imefikia hatua sasa watu tunatumia dunia nzima, sisi imekuwa ni katika min ihda wasaili al-i'lam.
Mm. Mm. Mm.
Umenifahamu Sheikh Mkalinga eh? Kwa tafakuri inamfanza mtu anafikia hatua ya kwenda katika vilele vya mafanikio. Kujitathmini kunamfanya mwanadamu anafikia katika mafanikio yake.
Mm.
Tulisema jambo hili amelieleza Mungu, na tukasema jambo hili pia amelieleza nani?
Naam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume ameeleza nini katika ile hadithi ambayo ameieleza Shaddad ibn Aus, na hadithi hii pia tumeiona katika kitabu kile cha Khutabu al-Mimbaria cha Muhammad bin Abdul Wahhabi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, mwenye akili hasa, yani mwenye akili hasa ni yule ambaye ameifadhia tathmini nafsi yake.
Naam. Mm.
Yani hapa nilipo mimi nina miaka, kwa mfano mimi na miaka 27 hivi.
Mm.
Kalamu yangu imeanza kuinuka nikiwa na miaka 15 mimi kisheria.
Mm. Naam.
Ikiwa sikupata zile alamatul bulughi kabla ya miaka 15. Kutoka pale mpaka hapa nilipofikia hivi sasa, kimfano ninakufa nikienda kwa Allah tabaraka wa taala, ninacho cha kumweleza? Yaani unatakiwa ufanye hiyo tathmini.
Naam.
Sawa?
Naam.
Kama ninacho inatakiwa niboreshe, kama sina ninatakiwa sasa nizinduke, nione namna gani sasa kwa ile tathmini niliyoifanya nibadilike, niende katika nafasi iliyokuwa nzuri. Ndio Mtume anasema alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almauti. Mwelevu, mwelewa hasa mwenye akili timamu ni yule ambaye anafanya tathmini ya nafsi yake, alafu pia anafanya matendo kwa ajili ya maisha yanayopatikana baada ya kufa. Na hii hadithi ni kipimo kikubwa sana cha kutazama watu wenye changamoto ya afya ya akili. Si tunaambiwa kuwa duniani unaweza kukuta 20% ya vijana wana changamoto ya afya ya akili, sawa? Au tunaelezwa kuwa panapo watu 10, 7, basi mmojawapo hapo ana changamoto za nini? Za afya ya akili. Lakini sasa ili upate takwimu mzuri, usiyatazame hayo maneno, tazama hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume asemaje? Mtume anasema alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Mwenye akili hasa ni yule ambaye anafanya tathmini ya nafsi yake na anafanya matendo kwa ajili ya maisha yanayokuja baada ya kufa. Hapa ndio utawaona kumbe watu wengi wana changamoto za afya ya akili. Huenda hata huyo ambaye katoa takwimu hiyo, yeye mwenyewe ana nini? Anayo changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo tathmini inamfanya mtu aonekane ana akili. Tathmini inamfanya mtu afike katika vile vilele vya mafanikio. Tulisema jambo la kujitathmini wamelieleza wanawazuoni, na tunaposema wanawazuoni tunawaanza wale masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam.
Wale ndio wanawazuoni wa kwanza wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha wale waliokuja kuyapokea mafundisho hayo kupitia kwa masahaba. Tukimtazama Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, huyu ni khalifa wa pili wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khalifa ambaye ukisoma katika usulu tafsir au katika ulumul Qur'ani, fani hiyo, utaona kuna kipengele mule kinaitwa muwafaqatu Umara.
Naam.
Yani ilikuwa inafikia hatua Qur'ani inatelemka, Mtume anaisoma hiyo Qur'ani mpya hiyo.
Naam.
Mtume anaisoma, alafu yule Umari anamalizia, alafu Mtume anasema ndiyo ilivyokuja hivyo hivyo. Sawa? Maanake tunamzungumzia mwanazuoni mkubwa hapa. Lakini pia tumeona kwa baadhi ya nyakati Mtume linapomsibu jambo, Yani tunaposema Qur'ani mpya, maana yake wahai unatelemka muda huo, yani ndio upya wa Qur'ani.
Umesema Qur'ani mpya. Yani aya mpya ndio zinashuka.
Aya mpya,
Okay, sio ile iliyoshuka juzi na jana.
Hapana. Hapo tunazungumzia kipindi hiko cha masahaba. Yani maana yake aya mpya
kwamba ndo aya mpya zinamshukia tofauti na zilizoshuka juzi na jana.
zinamshukia Mtume tofauti na zile ambazo zilizotangulia. Ni aya mpya na masahaba hawajazisikia Na ndio zinateremka muda huo.
Hawajazisikia.
Umar alikuwa anayo nafasi baadhi ya nyakati anasadifiana na aya kama ilivyokuja na Mtume anasema ndiyo ilivyokuja. Tumefahamiana eh?
Naam.
Kwa hiyo tunamzungumza mwanawazuoni mkubwa hapa. Lakini pia baadhi ya nyakati kulikuwa Mtume anataka ushauri kwa masahaba.
Naam.
Unifahamu Sheikh Mkalinga?
Vizuri sana.
Anataka ushauri kwa masahaba. Masahaba wanatoa ushauri mbalimbali. Yafikia hatua Mtume analipitisha jambo, baadaye inakuja Qur'ani. Inakuja kusema ile rai ya Umari ambayo ilikataliwa ndio rai iliyokuwa sawa.
Allah.
Huyo Umar ibn al-Khattab ana maneno anasema katika kufanya tathmini ya nafsi, mtu kujifanyia tathmini. Umari anasemaje? Anasema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzanu, na katika riwaya nyingine wazinu a'malakum qabla an tuzana alaikum.
Naam.
Zifanyieni tathmini nafsi zenu kabla hamjaja kufanyiwa tathmini na Allah tabaraka wa taala. Na Al-Hasan al-Basri,
Naam.
Al-Hasan al-Basri ana maneno anasema ya kuwa khaffa alhisabu, khaffa alhisabu yauma alqiyamati ala qaumin hasabu anfusahum fi dunya.
Alhisab.
Tayari hesabu katika maisha ya akhera huko zitakuwa zimeshuka na kupungua kwa watu ambao walikuwa wana mazingira ya kujifanyia tathmini katika maisha yao ya dunia.
Allah.
Huyo Al-Hasan al-Basri anasema watu watapata nafasi ya kuwa mizani yao imebeba mema mengi kuliko mabaya, kwa sababu tayari walikuwa wana mazingira ya kujifanyia tathmini duniani. Sawa?
Naam.
Hapo ndio tunaona natija ya kujifanyia tathmini. Ukijifanyia tathmini unaona ulipoteleza,
Unajirekebisha, unatenda yaliyo mema, na kwa vyote vile mzani wako utakuwa mzuri.
unajirekebisha. Sawa? Unatenda yaliyo mema kabisa kabisa. Kwa hiyo Umar anasema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zifanyieni tathmini nafsi zenu kabla hazijaja kufanyiwa tathmini. Wazinu a'malakum qabla an tuzana alaikum, pimeni matendo yenu kabla hayajaja kupimwa. Lazima yapimwe matendo. Sasa pima kwanza wewe mwenyewe, lazima yahesabiwe. Hesabu kwanza wewe mwenyewe, almuradi ujipunguzie sehemu ya mizigo ya madhambi katika maisha ya akhera, katika mizani yako siku ambayo Allah tabaraka wa taala atatusimamisha katika mahakama yake.
Mwenyewe.
Sheikh Mkalinga,
Naam.
twende tukatazame faida ambazo anazipata yule ambaye anajifanyia tathmini.
Naam.
Sawa.
Kabisa.
Faida ya kwanza ya kujifanyia tathmini, kwanza ni kuzidisha utii kwa Allah tabaraka wa taala. Sawa, kama itakuwa tunazungumzia maisha ya akhera.
Naam.
Lakini kama tunazungumzia katika familia, ukijitathmini utajifahamu wewe ni mtu gani na unatakiwa uwe vipi. Inawezekana kuwa ulikuwa ukizungumza na baba yako anachukulia kama unazungumza na mtu wa kawaida. Ukijifanyia tathmini utaona ala, kumbe huyu baba ana haki ya mimi kuzungumza naye kama mzazi. Sawa? Katika jamii inayokuzunguka unaweza ukawa unaishi kwa namna fulani ya maisha. Ukijifanyia tathmini unaweza ukaona kumbe ala, kumbe kwa maisha haya watu mimi hawawezi kuniamini. Sawa?
Naam.
Kwa unajifanyia tathmini, unaurudisha ule uaminifu wa watu kwako.
Naam.
Lakini tukirudi kwa Allah tabaraka wa taala, utakuwa una mlango wa kuzidisha kufanya taa. Unajitazama, mimi toka nilipoamka asubuhi mpaka ninafika hivi sasa jioni, nini nimefanya katika yale yanayomfurahisha Mwenyezi Mungu na sehemu gani nilipokosea? Sasa ukiona kuwa kumbe kuna sehemu kubwa nimekosea, hapo sasa unafanya tathmini ya yale ambayo uliyoyakosea na unarudi kwa Allah tabaraka wa taala katika mlango wa kuboresha.
Naam.
Jambo la pili ambalo tunalipata katika suala la kujitathmini ni kusalimika kutokana na kuyafanya madhambi, ile kuingia katika mlango wa tauba. Ukifanya tathmini utakuwa ni mwenye kutubu. Hawezi kutubu mtu ambaye hakufanya tathmini.
Tathmini. Naam.
Sawa?
Hauna, yani kama ukikosa muda kuangalia nyuma utakuwa unakwenda tu unakwenda tu, jua tumekosea.
Ni sahihi kabisa, ni sahihi kabisa. Kwa mpaka unamwona mtu anatubu, maana yake kafanya tathmini ya kuona kuwa subhanallah, mimi kuna jambo kumbe nimeteleza. Na ukitubu unatengeneza mlango wa kutengeneza mahusiano mema kati yako wewe na nani? Na Allah tabaraka wa taala.
Na Mola wako.
Na mahusiano hayo yatakapokuwa mazuri, basi wewe umefaulu katika maisha yako ya dunia na maisha ya akhera. Kwa sababu kuna kanuni inatuambia hivi: fanya yale ambayo Allah tabaraka wa taala anayaridhia, ili mradi Allah tabaraka wa taala akufanyie yako. Sheikh Mkalinga, ni nadra sana wewe kufanya masala ambayo mimi yananipa changamoto katika kunisaidia, ikiwa mimi mwenyewe kwanza sijaonyesha utii, sawa, au sijaonyesha unyenyekevu na heshima kwako.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo ili uwe Na nafasi ya kunisaidia, nafasi ya kuwa pamoja na mimi, kwanza mimi mwenyewe nionyeshe namna gani ninakuheshimu. Sawa eh? Kwa sababu gani?
Sorry.
Kwa sababu upendo siku zote huwa unakuwa ni kivunwa, na kivunwa siku zote kinahitajika kilimwe. Hakuna kinachovunwa kama hakijalimwa.
Upendo
Upendo ni kivunwa, alhubu hasad.
kivunwa na
Maneno hayo aliyasema Adham Sharqawi katika kitabu chake alichokiita Assalamu alaika ya sahibi, amani iwe juu yako wewe rafiki yangu. Sawa eh? Mule alisema kuwa alhubu hasad, mapenzi shekhe wangu ni kivunwa, na kivunwa siku zote lazima kipandwe. Shekhe Mkalinga, ili unipende lazima mimi mwenyewe kwanza nionyeshe kupenda.
Na hilo ndio neno letu la mwisho.
Mashaallah, mashaallah.
Irudie tena.
Alhubu hasad.
Mashaallah. Jambo.
Alhubu hasad.
Mimi ni kushukuru mwalimu.
Ndio.
Ni kama vile muda wetu mdogo, lakini ndio taratibu wa kipindi.
Sawa sawa.
Muda wa kipindi leo umekwisha.
Ndio.
Mimi nakushukuru, tumeanza vizuri.
Alhamdulillah.
Inawezekana mada haijakoma kwa namna ulivyokuwa umejiandaa.
Ndio. Sahihi kabisa.
Lakini kwa sababu leo ndo tumekomea hapa, tutatafuta muda.
Ndio. Sahihi kabisa.
Tafute muda ili ni eneo lenu, maustadh, kuja kuwakumbusha vijana wenzenu, kuja kukumbusha umma.
Sawa sawa. Ndio. Sahihi kabisa. Ndio.
Na kwa kweli ziko faida za kuwakumbusha waje kufanya mambo mema na kuacha mambo mabaya.
Ni sahihi kabisa.
Mimi nakukumbusha mwalimu, labda kama una neno moja la usia basi kwa naam.
Allah. Usia wangu mimi kwa vijana na wale wote ambao wanatutazama, kwa sababu anaweza akawa pale anayetutazama si kijana, ni mzee au ni mtoto.
Naam. Naam. Naam.
Sasa kama tutasema tunazungumza na vijana tu, tutakuwa na hali kama ya kufanyaje, ya kubagua, si ndio?
Tunabagua. Naam.
Taban, neno letu sisi ambalo la kunasihiana ya kuwa hakuna aliyeendelea aliyefanikiwa isipokuwa alijitathmini.
Mimi nakushukuru sana mwalimu.
Shukran sana.
Ondoka nalo hilo kwamba hakuna aliyeendelea ila alijitathmini kabla.
Taban.
Naam, basi wacha tufanye tathmini. Na sisi hapa tunatamatisha, tutoe muda sasa wa kila mmoja kufanya tathmini juu ya matendo yake kiroho, juu ya matendo yake kijamii, juu ya matendo yake kiuchumi. Inshallah leo tunafikia mwisho, lakini inshallah tutakutana tena wiki ijayo kwenye Uislamu na Vijana, ni hapa hapa Channel 10 Plus. Tulikuwa naye Al-Ustadhi Hassan Haruni Mtinda, anatokea maeneo ya Mbagala, Mbagala Sabasaba kwa Mpili. Pale yeye ni naibu imamu katika msikiti wa Muttaqina. Leo tulikuwa tunaangalia umuhimu wa kujitathmini.
Mashaallah.
Basi mpaka wiki ijayo panapo majaliwa, billahi tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullah.